Ila kuna siri kubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana akanionyesha majeshi, Bwana akanipa nguvu. Nikaona tumepigana, niliona na mtu mwingine tupo naye pale kwa mamlaka na nguvu za Bwana, tukiapisha kwa jina la Yesu, anayeyuka na anafuatika kabisa, anapotea katika muonekano wake. Yana sura, niliona yana, Mungu alinifunulia vizuri. Yaani sura ni kama mwanadamu ila ni jini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baadaye nikaona jini moja limebakia kubwa. Mungu ndo akaniambia hili ni shetani, ila lilikuja katika muonekano wa mwanaume. Nikaliona lenyewe ni jini moja ambalo nikaona na mamlaka ya kuliapisha, unaliapisha unavyoliapisha, lakini halipotei kama wengine. Mungu amelipa nafasi, ameliruhusu lifanye kazi usiku na mchana. Ni shetani. Bwana asifiwe sana. Lakini nikaona Mungu amenipa mamlaka, naliambia maneno hayo, nikaliambia kwa jina la Bwana Yesu na kuapisha. Niliposema na kuapisha, nikaona shimo dogo tu, kama wale ambao wanajua wale wadudu wanaitwa sisimizi. Kuna wadudu fulani wanaitwa waga wanachimba mashimo alafu madogo sana yanaenda chini. Shimo kama kile kikatokea jitu kubwa, lakini nikaona limezamwa pale. Niliposema na kuapisha kwa jina la Bwana Yesu, likatokea shimo tu automatically likammeza ule mjoka. Nikamwambia na kuapisha mpaka hukumu ya Bwana itakapokuja. Maana yake shetani, hukumu ya Bwana ndio itakuja imuondoshe. Tunaisubiri. Bwana asifiwe sana. Hebu mchapie Mungu makofi mengi.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shetani naye ni malaika, ila alishaasi na ndiye anayesumbua watu wote. Sasa hizi yupo huru. Yupo huru, anafanya kazi usiku na mchana. Hayuko kifungoni. Hata hapa tunapoongea yupo. Yupo. Ni mmoja, msifikiri mashetani wako wawili. Yuko huyu. Ila ana wajumbe kila sehemu, mapepo si mengi. Ana watu, ana watu, ana wajumbe. Kwa hiyo yeye hata wachawi wenyewe hawajawahi kumuona shetani. Si unajua hiyo siri? Bwana asifiwe sana. Yaani wachawi na uchawi wao wote, shetani anajifanyaga kama Mungu naye haonekani. Ila sisi watumishi wa Mungu tunamuona, na wewe unaweza kumuona, umepewa macho. Bwana asifiwe sana. Unayo macho ya kumuona shetani. Reality, unaweza ukamuona shetani. Mimi nilimuona. Na juzi nimewambia nimemuona juzi, kuamkia jana nimemuona shetani. Shetani kabisa, joka yule mwekundu. Si maandiko yameandika hivyo? Joka lile lekundu linazunguka zunguka, limewafunga watu. Nimemuona. Sasa Bwana alinipa ujumbe huu wa malaika wa Kristo Yesu kuwafundisha watu ili tujue jinsi ufalme wetu wa Mungu ulivyo ni mkubwa na una utajiri mwingi. Ukijua kwamba katika ufalme wa Mungu una malaika wa Mungu ambao wanatumika pamoja na wewe. Maana yake nini? Maana yake utakuwa na ujasiri. Unaweza ukasimama sehemu yoyote, mahali popote, na bila wasiwasi, kwa sababu kuna Mungu yuko pamoja na wewe ambaye ni Kristo mwenyewe. Kuna Roho Mtakatifu ndani yako, kuna jeshi kubwa la malaika wanatembea pamoja na wewe. Kama unaenda sokoni, kama ni mwanamama unaenda sokoni, wala usiogope. Jua unapoenda sokoni unaye Yesu. Unaenda kupanda gari, jua unapoenda kupanda lile gari unaye Yesu. Yesu yuko pamoja na wewe, malaika wa Mungu wako pamoja na wewe. Unaenda kwenye biashara yako, ukienda peke yako hautapata kitu, ila ukiamini unaenda, kuna malaika wa Bwana yuko pamoja na wewe. Nataka sana kumuomba Mungu ujue, umuone. Bwana asifiwe sana.
Sema sisi hatuombi. Ulishaomba au umeomba ukachoka? Ila omba.